BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kwa mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka kwenye dunia yetu hii ya sasa pamoja na BMP TV Online. Mimi ni says the Mr. Orange, na huu hapa ni muktasari wa habari. Bukavu, Jenerali Ngoma Nzito mtiifu kwa Rais Felix Tshisekedi awasili Bukavu na kuongoza msukumo wa operesheni za wazalendo. Tanzania, mvutano wa kisiasa na uwekezaji wa kitalii wavuma Tanzania. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Bukavu, kutoka mkoa wa Kivu Kusini, taarifa zinaeleza kuwa kiongozi wa kijeshi Jenerali Ngoma Nzito anayejulikana kwa uaminifu wake mkubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo maarufu kama Fatshi Beton ameonekana akiwa ndani ya mji wa Bukavu. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama, Jenerali Ngoma Nzito amesogea hadi umbali wa takriban mita 700 kutoka eneo la Kamanyola, sehemu iliyo kwenye mstari wa mbele wa mapigano. Mashuhuda wanasema hali ya taharuki imetanda katika ngome za waasi wa M23 ambapo baadhi ya wapiganaji waliokuwa Kamanyola wameripotiwa kukimbilia Rwanda na hadi sasa hawajarudi katika maeneo yao. Kufika kwake Jenerali Ngoma Nzito kumeelezwa kama msukumo mkubwa kwa vikosi vya wazalendo ambapo sala na dua zimeendelea kutolewa kwa ajili ya usalama wake. Wafuasi wake wanamweleza kama kiongozi shupavu anayewatia hofu kubwa waasi wanaoendesha vurugu mashariki mwa nchi. Ripoti zinaonyesha kuwa maeneo ya Kalehe, Kabamba na Kavumu yake chini ya udhibiti kamili wa wazalendo kutoka Bunyakiri. Taarifa rasmi zimeeleza kuwa kuna mpango mkubwa wa vikosi vyote vya wazalendo kukutana Bukavu katika uwanja wa Place du 24 katika siku chache zijazo, kama alivyothibitisha Jenerali Ngoma Nzito mwenyewe. Kabla ya kuingia rasmi Bukavu, kikosi cha awali cha Jenerali Ngoma Nzito kimeripotiwa kuwasili Nyangezi tangu jana, kikiwa sehemu ya maandalizi ya kiusalama. Katika ujumbe wake kwa wakazi wa Bukavu, Jenerali ametuma onyo kali kwa watu wenye nia na kuvuruga amani, akiwemo yeyote atakayehusika katika wizi wa kutumia silaha au vitendo vya uporaji. Amewaonya kuwa hatua kali ikiwemo kutumia nguvu za kijeshi itachukuliwa bila kusita. Jenerali Ngoma Nzito amesisitiza kuwa mji wa Bukavu unapaswa kubaki salama na kwamba usalama wa raia ni kipaumbele cha kwanza cha operesheni zake.
Kabisa kama kawaida. Huyu ni kijana ambaye anaongoza kwa kupiga mabomu, ameitwa kwa jina la Roger. Okay. Oya oya. Oya oya. Okay. Okay. Pardon, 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 pardon.
Bana, ona wazalendo, ona wasoda wetu wanashuka kuparoisse, wazalendo wanashuka kuparoisse, banachomoka hapa, banatraverse.
Leo wanashikia kuparoise.
Tuko nabaona njo wale wanashuka mpati kuparoisse, njo wale wanashuka mpati kuparoisse, njo wale wanashuka mpati kuparoisse na masasi, mabunduki banashuka.
Ongeza. Banaona wakienda balabala ni balope waingie.
Njo wale ni bamingi sana, njo wale wanashuka kabisa, tunabaona shipeke kumechi.
Jenerali Ngoma Nzito anayejulikana kwa uaminifu wake kwa Rais Felix Tshisekedi amewasili Bukavu baada ya kusogea hadi Kamanyola, mstari wa mbele wa mapigano. Waasi wa M23 wameripotiwa kukimbia Rwanda baada ya kusikia habari za uwepo wake. Maeneo ya Kalehe, Kabamba na Kavumu yake chini ya udhibiti wa wazalendo wa Bunyakiri. Kuna mpango wa vikosi vyote vya wazalendo kukutana Bukavu katika siku chache zijazo. Onyo kali limetolewa dhidi ya wizi na uporaji ndani ya mji wa Bukavu. Uwepo wa jenerali huyu hapa Ngoma Nzito ambaye ni mwaminifu kutoka kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi ambaye ameweza kuwasili hapo mjini Bukavu, na uwepo wake umeweza kweli na kuweka taharuki kwa waasi wa M23 na hivyo kuhakikisha amani ya moja ama nyingine ya kuweza kufanikisha kuwa waasi hao wanaweza kurudi kwao. Na neno yao kubwa au neno yake kubwa jenerali huyo Ngoma Nzito ni kuhakikisha kuwa mji wa Bukavu unakuwa salama.
Kwa sababu wazalendo wanatawanyika mwingine ya Bukavu. Kila mtu arudie aikale kwao. M23 ilitukamata ni refu, kumbe ni viyuni. Ya Mzee William ambayo
Na mpango wa wazalendo kuweza kukutana huko Bukavu kwa siku hizo zijazo ni mpango mkubwa wa kupanga mikakati ya kuhusu kwa kile ambacho wanaweza wakakifanya kwa nia moja ama nyingine ya kuweza kufanikisha kuweza kufanya operesheni kubwa ambayo iliweza kumleta jenerali huyu hapa Ngoma Nzito kwa nia ya kutaka kuweza kumrudisha adui hadi huko Rwanda. Tanzania. Leo hii nchi ya Tanzania, macho na masikio ya wananchi yameelekezwa kwenye masuala mawili makubwa yanayotikisa duru za habari: mzozo wa kisiasa unaomgusa moja kwa moja kiongozi mashuhuri wa upinzani na uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii jijini Dar es Salaam. Kwanza, taarifa kutoka vyombo vya habari vya kimataifa na vya ndani zinaeleza kuwa Tundu Lissu, mwanasiasa waandamizi wa upinzani na ambaye amekuwa sauti muhimu katika mijadala ya kisiasa, anakabiliwa na tuhuma nzito za usaliti wa taifa. Kwa mujibu wa chanzo cha Daily Maverick, tuhuma hizo ni za uzito wa kisheria kiasi cha kuweza kupelekea adhabu kali ikiwemo kifungo cha kifo endapo atapatikana na hatia. Mjadala kuhusu suala hili umeibua maoni tofauti kutoka kwa wananchi, wanaharakati wa haki za binadamu na wachambuzi wa kisiasa, huku baadhi wakiona ni jaribio la kunyamazisha kisiasa na wengine wakisisitiza kuwa sheria lazima ichukue mkondo wake bila upendeleo. Wakati mzozo wa kisiasa ukiendelea kushika kasi, habari nyingine njema zinazokuja kutoka sekta ya uwekezaji na utalii, kampuni ya kimataifa ya Swiss Biotel International imetia saini mkataba wa kujenga hoteli ya nyota 5 katika eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Mradi huu unaotarajiwa kuongeza ajira na kuchochea uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam umepangwa kuwa na huduma za kiwango cha kimataifa zinazolenga kuvutia watalii na wawekezaji kutoka pembe zote za dunia. Wataalamu wa sekta ya utalii wamesema uwekezaji huu ni ishara ya kuongeza kwa imani ya wawekezaji wa kigeni katika mazingira ya biashara ya Tanzania na kwamba utasaidia kuongeza nafasi ya nchi hiyo katika ramani ya utalii wa kifahari barani Afrika. Kwa ujumla, siku ya leo Tanzania inashuhudia taswira mbili tofauti. Upande mmoja, mvutano wa kisiasa wenye kuibua maswali makubwa kuhusu mustakabali wa demokrasia, na upande mwingine, matumaini mapya katika ukuaji wa uchumi kupitia uwekezaji mkubwa wa kimataifa. Sasa hivi Upande mwingine, nchi ya Tanzania imekuwa ni nchi mojawapo ya barani Afrika ambayo imekuwa ikivutia kampuni nyingi na kutamani kuweza kuwekeza katika nchi hii hapa ya Tanzania, na hivi mojawapo kumepatikana na nafasi ya kampuni hii hapa ya International ambayo hivi punde inatia saini kwa mkataba wa kutaka kujenga hoteli yake ya nyota 5 maeneo ya hapo Masaki jijini Dar es Salaam, na ni mradi ambao utatarajia kuweza kuweka nafasi nyingine kubwa katika vijana wa hapo Dar es Salaam na kuhakikisha kuwa uchumi wa mkoa huo unakuwa ni mkubwa. Na hivyo hiyo ilikuwa ni update kutoka hapa hapa Tanzania. Ulikuwa nami Says the Mr. Orange kwenye mic kwenye update yetu hii ya leo kwa muda huu, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Tukutane muda mwingine kwa majaliwa ya Mungu kwa hapo mida ya saa 9 alasiri ya siku ya leo kwenye majira ya Afrika Mashariki. Says the Mr. Orange kwenye mic. Uwe na siku njema ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.